Au unajua mimi sio mfanyabiashara kama wale ambavyo walivyo hodari wafanyabiashara. Hapana, hapana cha mfanyabiashara. Biblia inasema wakati na bahati. Wakati ukifika, bahati yako ikiwepo, hakuna anayeweza kuzuia, kwa sababu wakati wako ndio huo wa wewe kupata. Ninatamka kwenye ulimwengu roho, wakati wako wa baraka, wakati wako wa neema, wakati wako wa mafanikio, wakati wako wa kustawi, wakati wako wa kuvuka, wakati wako wa biashara, wakati wako wa fedha, wakati wako wa mali, wakati wako wa ndoa, wakati wako wa kazi, wakati wako wa kupata, wakati wa afya njema, wakati wa uzima wako, wakati wa baraka yako, wakati wa neema yako, wakati wa kukutana na watu, wakati wa mbaraka wako, na ukupate katika jina la Yesu. Biblia inashangaza sana, anasema sio wenye nguvu, sio manake sio wenye nguvu wanaoshinda. Upo uwezesho mwingine, ni wakati wa huyu tu kushinda, ni wakati wake tu kushinda. Lakini pamoja na manguvu yake yote angeweza kushindwa, lakini kwa sababu ni wakati wake kushinda, anashinda. Kwa sababu ni wakati wake wa kupata, anapata. Sio kwa sababu ni hodari sana, si kwa sababu amesoma sana, si kwa sababu ana mali sana. Hapana, ni wakati tu wa kwake, na wewe wakati wako upo. Si kwa sababu yeye ni mzuri sana ameolewa, hapana. Ni wakati wa yeye kuolewa. Wakati wa wewe ukifika, na wewe utafika wakati. Sikiliza, kila mtu ana wakati wake. Ayubu anasema, je, Mungu ana wakati wake wa vita katika nchi? Mwanadamu je, hana wakati wake wa vita katika nchi?